Sema siku 7 20 ni uzushi tu wa watu. Haya, nasema tumesema mara nyingi, nilikuwa nimeazimia nisiseme, lakini nitasema. Tumesema bwana, tumebainisha na vitabu na kila kitu kuwa haujulikani usiku gani, lini ilikuwa miraji, hakuna anojua. Hawa kusema mwezi 20 Rajabu au mwezi ngapi mwezi ngapi, hii mipango tu ya watu. Tumesema yule shekhe bwana mkubwa Asqalani anosharihi Bukhari na nikaleta kitabu kasema, anosema siku fulani siku fulani, qalahu min kisihi, amejisemea mwenyewe kutoa mfukoni mwake tu bwana wewe. Hivi katuleta min kisihi. Hawa wanaosema leo mwezi 20 mwezi ngapi, wamejisemea kila alosema min kisihi, katoa mwenyewe mfukoni kwake yake mwenyewe hayo. Mtume akwasema, wala mtume kubainisha wala kusema usiku huo ufanye ibada fulani. Asema kubainisha mtume kasema, tumesema bana hapa tukaloleni, tukaleta na vitabu Malindi, tukasema wala ayanahu ahadu min sahaba, wala hakuna sahaba mmoja alosema siku ya miraji ilikuwa mwezi fulani nene pale ibada fulani, alisema wala haijulikani mpaka leo. Akasema huyo huyo Ibn Hajar nani Asqalani, wala haijulikana mpaka siku ya kiyama, wa ila taquma saa, akasema hivi mpaka kiyama kikasimama haijulikani miraji ilikuwa siku gani. Kila anajisemea anajisemea mwenyewe tu. Kwa hivyo kusema kifungwe ifanye gani, hakuna kufungwa wala kufunguliwa, katu hakuna. Na vitabu vyetu ndio hivi vya msikitini bwana, Robo Ibada, Safina, Minhaji, Manhaji, Fathul Muini, Umdatu Saliki na vinginevyo. Kafungue bwana, uje unionyeshe miraji, uje usute bwana, utasutika wewe Mungu. Hakuna bwana wewe. Haya mambo ya hadithi za uongo tu. Tukaleta na kitabu cha Ibn Hajar al-Asqalani Al-Ajab kama tabir sikukichukua wala sikujua kwa nitakuja na habari hiyo. Akasema hadithi zote zilizokuja katika utukufu wa Rajabu ima uongo kabisa au dhaifu, hakuna hadithi sahihi katu. Wewe unaiona katika vitabu hivi vyetu vinavyosoma msikitini si matini, njoni sute bwana, hunisuti inshallah. Mungu atatupa inshallah lisana sidiki, ulimi wa kweli. Hakuna habari hiyo ima katika vitabu vya upuzi upuzi, msepere sepere. Lakini vitabu vyetu hivi vinaotufundisha dini, tumejuaje kusali, tumejuaje kutoa zaka, tumejuaje kufunga, kuozesha na mingineyo, kwenye vitabu hivi Minhaji, Manhaji, Fathul Muini, Umdatu Saliki na kama hivi. Kwa nini sitiwe miraji? Ng'ombe mzao wamtaki kumtaja na kuisha, ndio anataka sharifu. Tumesema bwana kila pahali, na mtu khiari yake bwana afunge miraji. Aitakidi kwa Mtume kasema, man sama yauma sabii wal ishirina min Rajab fakaannama sama 60 shahran, za moto na mkojo. Sikiza wangu Mtume bwana, na Mtume kasema, man kadhaba alayya, anonsingizia uongo mimi, falyatabawa maqadahu min nar, jitengenezee moto bwana. Mtu Mungu kisha mkabisha dini yake, bwana unaongeza bwana, si unaharibu hivyo. Kikombe chako cha chai kimeshajaa chai, ongeza, si uchafu na maya tena uchafu Uislamu bwana. Na Mungu kasema al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimekwisha kukamilishieni dini hiyo. Na wakati Mtume hajakuwa miraji wala wakati gani wala wakati gani, yajeletwa nyuma haya aliona Imam Maliki, ma lam yakun yawma idhin dinan fala yakunu yawma dina, kisikuwa dini wakati Mtume hajiwi dini leo, ndio sio? Kae Mtume mpaka aondoke bwana, asifanye jambo hilo, asiwaambie watu kufanya jambo hilo, ulifanye wewe uone unatengeneza. Wewe kama panya bwana, panya panya, toboa toboa majumba ya watu, wanaona mimi natengeneza panya, unaharibu bwana.
Kafirani qasrin afsadat, kafirani qasrin. Haya, kafirani qasrin afsadat juhudahu tara nafsaha qad aslahat dhalika alqasra. Utazania pale toba toba mshimbo unajenga unajenga, fanya ujinga bwana, unaharibu bwana. Wewe panya utakuwa kitu kimekamilika bwana, kikichokoa chokoa nyumba imeshajengwa, panya unatoboa toboa, unaona unatengeneza panya bwana, akili yako tu kipanya unakwisha. Tumete vitabu na nini, sikujua, sipigi bao bwana. Kesho ataniuliza swala hili, nitakuja navyo vitabu. Lakini naona kwa imetosha, Sharifu hana habari bwana, naye hapigi bao vile vile, akajua kwa mimi nimeshasema vile vile. Sote sasa. Subhana, mtakase Mola wako, mtukuze Mola wako, alladhi asra biabdihi, ambaye alimpeleka mtumwa wake, mtumwa wake sio mwenziwe, anakwenda kukamata naye sehemu yake huko ya Mungu, na Mungu hakai mbinguni. Wa huwa alladhi fi samai ilahun wa fil ardi ilahun, Mungu yuko kwenye ardhi ndo huyo huyo, kwenye mbingu ndo huyo. Sio Mungu anakaa mbinguni ndo mtume akaenda kumtazama, hodi, hujambo, sijambo. Na tukasema kuwa hakuna habari hiyo kwa mtume kamwona Mungu. Haya maneno yanasemwa na watungaji vitabu pa nyimbo bwana, kama Barzanji na nini, tunasoma katika vitabu vya hadithi Bukhari na nini. Kwa mwenyewe mtume anakataa, sikuona Mungu, aliulizwa mbona Mungu, sikuona Mungu. Nuru, mimi nimeziona nuru, ana arahu, vipi taona Mungu mimi? Mtume asema vipi taona Mungu au useme kamana ya moto kitabu chako hicho wewe. Sikiliza Bukhari na Muslimu na nini, vitabu vya hadithi, sio Barzanji hao wengine wenye kutunga jimbo jimbo. Hata hiyo Jalaleni utamwona anayerejesha dhamiri pale kwa Jibrilu, wakasema fakana qaba qausaini au adna, akawa Mwenyezi Mungu baina Mungu na mtume kiasi cha masafa ya nini. Haya sasa uti basi utasema sio nasema nini upinde. Sasa make Mungu akamkurubia mtume anazungumza, hawatiani pua, tunajigusana pua tu, nafasi yao kwa kiasi ya uta mmoja. Anarejeshiwa Jibrilu ndo kaja kwa mtume akazungumza kwa pamoja naye na habari hizi. Hata ujalaleni, fungua bwana Jalaleni, utasikia tu Jalaleni bwana, fungua tasalasi jalalati pia kheri hapo, utaona anarejeshiwa Jibrilu. Jibrilu wanajmi idha hawa ma dhalla sahibukum ma ghawa wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa, kafundishwa na yule malaika mwenye nguvu kubwa, dhuu mirati, mwenye sura nzuri ya kupendeza, sio mkuu. Fastawa, kalingana yule Jibrilu, wa huwa bilufuqil a'la, yuko katika upeo wa macho, sio mkuu kila paliko, yuko katika upeo wa macho, ufuqil a'la horizon. Thumma dana, kisha akazidi kusogea yule Jibrilu kwa mtume, fatadada, akamkurubia zaidi, fakana qaba qausaini, ikawa baina ya mtume na Jibrilu wanazungumza kiasi chao, kiasi upende mmoja katikati, ndio farka yao, fanyagusana pua, kugongana pua tu, ndio bora juu yake. Iko wapi Mungu bwana? Hiari yake mtu eh? Na sisi juu yetu kusema anokasirika kasirike, na Mungu atamkasirikia, na anofurahi kwa maneno ya Mungu na Mungu atafurahi naye. Radhiyallahu anhum wa radu anhu, Mungu afurahi nao na wao wafurahi na Mungu. Ndio kila atayekamata maneno ya Mungu na mtume, Mungu atakuwa radhi naye na yeye apate kumridhisha. Ishara itakuwa namna hivyo, mtu mwenyewe hiari yake. Sisi juu yetu kusema, lakini kama nilivyosema, mimi upenda nikisema nionyeshe vile vitu mwenyewe, na mimi naliona kwa yamekwisha. Bao langu alikuona wala sipigi bao bwana wewe. Uongo bao. Yuko mmoja mpiga bao wa nchi hii. Wa nchi hii. Basi akaenda mtu kwake kupiga bao. Oh basi tena nyumbani anazidi kukumbusha. Tena basi nyumbani na hivi na hivi na hivi.
Aka.